Kama mkulima haendelei, haezi kuja kwetu.
Na zaidi ya wanafunzi 100 kutoka humu nchini waliohitimu katika sekta ya hoteli na utalii sasa watapata nafasi ya kwenda nchi ya Marekani ambapo watapata elimu zaidi. Wakizungumza katika sherehe za 13 za kufuzu kwa mahafala katika sekta ya utalii na hoteli ya chuo kikuu cha IT hapa Nairobi, wakurugenzi katika chuo hicho wamesema ni jukumu la serikali kufanya kazi kwa pamoja na vyuo vya binafsi ili kupata nafasi za wanafunzi wote kuendelea katika elimu kwa urahisi.
Of providing hospitality and training that meet the highest international.
We are delighted to have had a very successful graduation ceremony today, where we are sending off quite a number of young men and women into the industry. We are also delighted that we have started two new relationships with companies that will offer internships for our graduates to go to the US for a period of up to 1 year. To us, that's further opportunity for them to train. And my message to them is for them to go and be very good ambassadors for this country.
All means if IHTI is a private institution, but I would definitely encourage and request the government to look at the possibilities of how IHTI can also be supported for the Kenyan students who prefer to learn in such kind of institutions, in such kind of private institutions. And we say thank you, and we look forward to great things.
Na afisa mkuu wa shirika la Harriet's Botanicals, Harriet Chebet Ng'oka, amepongeza jamii ya wafanyabiashara.